Mara baada ya kuwasili kisiwani hapa na kupokea taarifa za mikoa miwili ya Pemba, ziara yake ilianza kwa kuzuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Dr. Omar Ali Juma huko Wawi Chake Chake Pemba, ambapo pia alipata nafasi ya kuweka shada la maua katika kaburi hilo ikiwa ni pamoja na kuombewa dua marehemu huyo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Samia aliwasili katika kijiji cha Chumbageni huko Ambaa, wilaya ya Mkoani, na kuweka jiwe la msingi tawi la CCM Chumbageni, ambapo katika nasaha zake alipokuwa akizungumza na wanachama wa CCM pamoja na wananchi waliohudhuria, amesema matawi ya Chama cha Mapinduzi ndio msingi wa kuimarisha chama, hivyo wanachama hawana budi kujitolea kwa nguvu zao zote kuona ujenzi huo unakamilika.
Tunapojenga matawi ndipo tunapoimarisha chama. Kama tunavyosema, chama ni vikao. Tunavifanyia wapi? Ndani ya tawi. Chama ni jumuiya, zitakutana wapi? Ndani ya tawi. Ule mtindo wa kwenda kwa mwenyekiti wa UWT wa CCM nyumbani kwake Upenuni ndio tunafanya mkutano. Sasa baada ya muda itakuwa basi. Kwa nikupongeze sana Mheshimiwa Mwakilishi, hatua uliochukua ndiyo hatua haswa wawakilishi walipaswa kuchukua.
Mheshimiwa Samia amewataka wanachama wa CCM pamoja na wananchi wote kukienzi Chama cha Mapinduzi kwani ndio asili ya Wazanzibari wote.
Asili yako ni asili yako. Kama ukiwa na asili ya jambo, hilo jambo ni asili yako. Na wanasema mtupa asili ni mtumwa. Kwa hiyo na wale wana CCM ambao mnajijua, mimi ni mwana CCM, lakini nilianza kuwa mwana Afro Shirazi kindakindaki, nikatoka mifupani kwa wana Afro Shirazi, leo imekuwa CCM. Ukitupa asili yako wewe ni mtumwa. Kwa niwaambie wale wote waliokengeuka wakaenda kwenye asili sio zao, tunajenga nyumba yetu, naomba mrudi.
Akitoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia amesema anawashukuru wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa kuendeleza amani na utulivu na kuwataka wananchi hao kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais za hapa kazi tu, kwani mjenga nchi ni mwananchi, hivyo Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Dr. Magufuli anakusalimieni sana, anasema anawaombeni ndugu zangu, tuchape kazi. Tanzania itajengwa na sisi wenyewe kupitia nguvu za mikono yetu, kupitia nguvu za akili zetu. Tuchape kazi. Na yeye anawashukuru sana kwamba mmemuunga mkono katika kuweka amani na utulivu nchini. Pemba iko shwari, Pemba imetulia pamoja na yote yanayoendelea, lakini imetulia. Anaomba sana mjitahidi kuweka amani na utulivu nchini kwetu ili tujenge maendeleo.
Kesho Mheshimiwa Samia ataendelea na ziara yake katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ataweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.